Na mara baada ya mitanange kibao kuchezwa, nini ambacho nakiona kwa upande wa boxing Tanzania, kiwango chetu kwa ujumla?
Kwa hiyo kikubwa kuliko chote kitendo cha serikali kuweza kusupport na kuikubali professional, hii imetia hamasa sana katika michezo yetu, kwa sababu kama unavyoona baada ya serikali kusupport professional na kuikubali, wadhamini wengi wameweza kujitokeza. Tunaona kina Azam, DStv na wadhamini wengi wengi wameweza kujitokeza. Hii inaweza kuwajenga mabondia na kuwafanya wafike katika level ya juu zaidi. Kama sasa hivi wanahamasika kwa sababu kuna ushindani wale juu, kuna watu wakali wanakuja, mabingwa mbalimbali wanakuja, wadhamini wao kama zote wanagombaniana kila siku. Kwa hiyo itatujenga na mabondia yetu watafika sehemu ya juu. Naamini kabisa siku moja tutaweza kutengeneza kina Mayweather ndani ya Tanzania, kwa sababu tunaona uwezo, kuna mabondia wengi sana wazidi kuchipukia na watu watazidi kuwaona sio.
Bwana, mpambano ulikuwa mkali sana. Ni sehemu gani ambayo unahisi timu pinzani au mgombea pinzani alishikwa zaidi na upande wa mpinzani wake mpaka ikamsababishia kutengeneza matokeo ya kama hii ya leo?
Mechi ilikuwa ni kali, ila ufiti wake na mazoezi aliyofanya yamemsaidia sana, kwa sababu kuna sehemu kwa kukutana vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida kama huko fiti ilitakiwa katika upepo kabisa, lakini kwa sababu alikuwa yuko fiti alikuwa anaweza kurecover haraka. Kwa hiyo alikutana sehemu nyingi tu ambazo zilikuwa ni kali, kwa sababu jamani mzoefu, anajua, alikuwa anajua kushambulia, ikitoka kwa anatembea, alikuwa anafanya kila namna, alikuwa anaweza kuvumilia zaidi. Kwa ufiti umemjenga, kujipanga kumemjenga, hakutegemea kubebwa, hakutegemea anapigania nyumbani, alipigana kama anapigana nje. Kwa hiyo imemsaidia sana. Kwa hiyo ni funzo kwa mabondia wengine, lazima wajipange kila siku, wawe fiti, wasitegemee kwamba napigana nyumbani nitabebwa, asitegemee atapigana nyanya. Siku zote uwe fiti kwa ajili ya mashindano, pigana kama unakufa, pigana kama unapigana katika nchi ya watu, na hii imemsaidia sana Tony. Bila hivyo ilikuwa ni aibu tena kwa mara ya pili.
Tony ameonekana akiwa anapigana kwa uzoefu, kwa umakini zaidi mzuri sana. Hii inachangia nini katika matokeo yake ya leo?
Watu wengi walisaidia sana kuisupport mechi. Makocha wengi walikuwa wanapiga simu, walikuwa wanaenda kwenye kambi yake, mabondia wengi walikuwa wanampa support, Tanzania nzima ilikuwa nyuma yake. Kwa Tony alikuwa anajua kabisa kuna watu nyuma yake wengi wanamwangalia. Unaona kina Hassan Mwakinyo hapa, mabondia namba 1, wamekuja kwenye kona yake. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao walikuwa wanamsupport. Kwanza kitendo cha kumwona kuna Hassan, kuna mabondia wengine, kuna makocha, ilimjenga na kumpa nguvu kwamba anawakilisha watu wengi, lazima apigane, lazima ashinde.
Mkanda huu tuliopata leo una maana gani kwa wagombea au Watanzania kiujumla? Siku hii ya leo unaenda kuweka picha gani katika nchi yetu?
Hii nafasi kubwa sana. Kwanza Tony imempandisha katika viwango, utaone kile kwenye rekodi ya kiwango chake itakuwa cha hali ya juu, lakini pia imejenga kwamba pia tunaweza tukapiga watu wenye uwezo mkubwa, wenye uzoefu kihalali, bila kubebwa, bila namna nyingine yoyote. Kwa hiyo imewajenga mabondia wengi, imejenga Tanzania, imetuletea sifa, lakini imejenga mchezo wa Tanzania, imejenga commission. Kwa hiyo hii nafasi mojawapo kubwa mabondia wengi waitumie, tutaweza kufika mbali sana.
Siku hadi siku mapambano haya ya boxer yanazidi kupewa support aidha na mashabiki, lakini pia tunaona na mkono fulani unazidi kuingilia. Ni kitu gani ambacho kipewe support zaidi ili tuone mapambano haya yakiwa mbele zaidi?
Mabondia wanatakiwa kufanya vizuri, wanatakiwa washinde. Udhamini utakuja, masapoti yatakuja kwa hali ya juu. Mabondia wasipofanya vizuri hamna mafanikio, na wadhamini wataona aibu, wataona kama wanajidhalilisha. Kadri mabondia wanafanya vizuri, kadri wanavyoshinda kama hivi, wanavyojituma, wadhamini wataingia wengi, serikali itasupport, tutapata nguvu kubwa sana. Mapromota watakuja kutoka nje ya sehemu mbalimbali. Kama leo umeona nimeleta baadhi ya wadhamini, baadhi ya mapromota kutoka nje, kutoka katika kambi za kina Tyson Fury, kina Anthony Joshua, wapo kwa ajili ya kuwekeza pia ngumi ndani ya Tanzania. Kwa sababu umeona mafanikio, ndio maana tumeleta waone. Kwa hiyo ndio maana mafanikio makubwa yanakuja. Tunategemea kuweka kambi kubwa sana Kigamboni kwa ajili ya kuhamasisha michezo ya boxing ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tutafika mbali sana. Mabondia wajitume, watafanikiwa zaidi ya sisi zetu tulivyofanikiwa sisi.
Asante sana.
Pamoja sana, big up.
Big up.